إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah aliye mpole kwa waja wake. Anatueleza maneno hayo katika surati Shura aya 19. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yasha wa huwa alqawiyyu alaziz. Allahu latif, Allah ni mpole sana, biibadihi, kwa waja wake. Ni katika majina yake ya sifa, mpole sana. Allahu latifun biibadihi, Allah ni mpole sana kwa waja wake. Yarzuqu man yashau, anamruzuku anayetaka kumpa, hakuna anayeingilia. Wa huwa alqawiyyu alaziz, naye ni mwenye nguvu, ni mwenye kushinda, akitaka jambo lake liwe, hakuna wa kuzuia lisiwe. Ukiona jambo halikuwa ni hikma zake tu, hajataka liwe. Tunamshukuru Allah aliye na huruma sana kwa waja wake, na hilo pia anatuambia, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehma zangu zimeenea katika kila kitu. Rehma zangu zimejaa, ukitizama utaziona kila pahali. Huruma zangu zinaonekana kila pahali. Hivi sifa kubwa namna hii za Allah, kwa nini tusiwe na tafaul? Tafaul ni kuyatizama mambo ya mustakbal kwa sura nzuri, kwa mtazamo mzuri, tukaacha kufikiria mikosi mikosi tu, tukaacha kumfikiria Allah, mimi hajanitizama, mimi hajaniona, kuna watu ndio anawaangalia. Kwa nini tusimfikirie Allah kwa sura hii, anayesema rehma zangu zimeenea katika kila kitu? Kwa nini tusiwe na mtazamo wa namna hiyo? Tunapungukiwa na nini? Tunamshukuru Allah Al-Hafidh, ambaye ni mwenye kuwahifadhi waja wake, na hilo Nabii Yaqubu alilirekodi alipolisema Allah akalirekodi kwenye Qur'ani, kipindi Nabii Yaqubu amepatwa na msukosuko mkubwa wa kumpotea mwanawe Yusuf kimiujiza miujiza, ndugu zake wamempoteza.
Halafu ndugu hao hao wanakuja wanamwambia tena, tupe huyu ndugu yetu twende naye, twende naye bwana, tuamini bwana, tuamini mzee, kweli kabisa. Mzee Yaqubu alayhi salam alisema maneno haya yaliyorekodiwa na Qur'ani katika surati Yusuf. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qablu, hivi mnataka mimi niwe na imani na nyinyi ya kuwaamini? Huko kuwaamini kwangu si itakuwa kama vile nilivyokuaminini tu kwa Yusuf? Si mliniambia maneno haya haya na Yusufu hakurudi? Lakini mimi sikilizeni ninachokwambia. Allah akarekodi maneno haya, fallahu khairun hafidha, Allah ndiye mwenye kuhifadhi aliye bora. Mimi nitamtegemea Allah, ndiye hafidh, sio nyinyi. Hata nikikupeni mwende naye, lakini Allahu khairun hafidha, Allah ndiye mwenye kuhifadhi sawa sawa, ndiye muhifadhi bora. Wa huwa arhamur rahimin, na yeye ndiye mwenye huruma kushinda wote kwa viumbe wake. Ndugu zangu, kwa nini tusiwe na mtizamo mzuri kwa Allah ikiwa sifa zake ziko hivi? Jambo gani linatupungukia mpaka tukamwona Allah kwa sifa ambazo ni hasi zisiwe chanya? Hebu tubadilishe mwelekeo. Kuna kitu kimepungua kwetu, nacho ni kwamba sifa za Allah tumezisahau au hatuna habari nazo. Allah ana majina yake 99 ya sifa, yanaeleza sifa zake tupu, hatuna habari nazo. Hebu tuamke kidogo ili tumuone Allah kwa sifa zake sahihi, tuweze kumwabudu kwa kumpenda, kwa kumheshimu, kwa kumtukuza na kwa kumwogopa, kwa kulingana na sifa zake. Ndugu zangu, Allah katika hadithi al-Qudsi anatuambia hivi: ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu anavyonidhania. Hilo moja. La pili, mimi niko pamoja na yeye wakati wote akinikumbuka na kunitaja. Allahu akbar. Kwa hiyo kilichopungua ni hicho, sisi tumemsahau. Mimi niko pamoja na mja wangu kila akinikumbuka na kunitaja, ana maahu, niko naye. Sasa tumemsahau sisi, hatumkumbuki wala kumtaja, kwa hiyo tunajiona hatuko naye. Hayo ndio mapungufu yetu. Anasema niko kwenye dhana ya mja wangu, manake ukimdhania kwa chanya ndivyo alivyo, ukimdhania hasi ni wewe mwenyewe umetaka hivyo. Mungu mimi atanifanyia vizuri, kwa nini asinifanyie vizuri? Ni kweli atakufanyia vizuri. Kesho yangu itakuwa nzuri tu kushinda leo, ni kweli itakuwa nzuri kushinda leo. Lakini bwana, sisi ndio wale tulioandikiwa no. Umetaka kumfikiria Allah hivyo, anakwambia shauri yako, ndivyo nilivyo kweli kwako. Lakini akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatueleza katika hadithi aliyoisimulia Jabir bin Abdullah al-Ansari. Jabir anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qabla mautihi bi thalathati ayamin yaqul. Jabir anasema nilimsikia Mtume kabla hajafa kwa siku tatu tu zimebaki, yani baada ya siku tatu akafa. Nilimsikia Mtume akisema maneno haya: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu adh-dhanna billahi azza wa jalla. Kama vile anasema asikubali kufa mmoja wenu ila ahakikishe ana dhana nzuri kwa Allah, asife. Manake usikubali ukajifia ovyo ovyo bado hujamdhania Allah vizuri. Hebu mdhanie Allah vizuri siku zote. Katika majina ya Allah ya sifa zake ni Rabbul Alamin, Bwana mlezi wa viumbe wote, anawalea yeye wote viumbe wake. Sifa za mlezi tunajua, mlezi ni yule anayeandaa mazingira ya yule anayemlea, akampa mahitaji yake, akampa utulivu kwenye shughuli za kukua kwake. Allah ameandaa hivyo vyote kwetu, na anasema mimi ni mlezi wenu.
Katika kila swala tunasema hivi, alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa hatukujua tunachokisema ndio kilichopungua kwetu, lakini tukijua tunasema nini, basi tutajua kwamba hakuna sababu ya kumdhania Allah mlezi ukamdhania vibaya. Tuwe na sifa hiyo nzuri ya kutizama mambo ya mustakbal kwa mtazamo ambao ni ulionyooka, chanya, mtazamo chanya. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhamasisha akituambia hivi, Surat Al-A'raf aya 180, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah ana majina mazuri, muiteni kwa hayo na mumuombe kwa majina hayo. Muwe mnamuita anakusikieni, na muwe mnamuomba kwa majina hayo yake mazuri. Haya kama huyajui au hukuyatilia maanani, utamuitaje? Utamuombaje? Na akatuambia tena, wa idha sa'alaka ibadi anni, anamwambia Mtume, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu nao sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia mwito anayeniita, naitikia maombi anayeniomba. Pindi huyo mtu akiniita akiniomba, mimi namuitikia. Kwa hiyo ni kwamba sisi wenyewe tu hatuna habari, lakini Allah anasema mimi niko karibu nao, waambie hivyo. Akiniita mimi namuitikia, akiniomba pia namuitikia. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia mwito na maombi ya yule anayeniita na kuniomba. Ila kuna jambo limepungua kwetu. Lipi? Allah kwa huruma anatuambia falyastajibu li, basi nao waniitikie. Mimi nawaita hawataki kuitikia. Hilo ndio lilopungua kwetu. Hatuna habari kamwe kama Allah anatuita. Hilo ndilo lililopungua kwetu. Hatuna yakini kwamba Allah atatuitikia na kutujibu tunachotaka. Kimepungua kitu hicho jamani, kiasi kwamba mtu sasa anadiriki tu kumwambia mtu niombee bwana. Hatukatazwi kwa watu kuombeana, hatukatazwi. Na ni kweli kabisa kwamba ukimwombea ndugu yako bidhahiri alghaibi, hayupo, wewe pia unapata yale unaoomba. Ni jambo lipo kuombeana, lakini tumekosa yakini kiasi kwamba sisi wenyewe hatumuombi tena Allah. Tunaona dua ni ile ya kuombewa tu. Alhamdulillah, hata hiyo ni nafuu kwamba tunaona dua ni ya kuombewa. Mtu anakwenda kufuata sehemu ambazo sizo pia za kuomba. Hata maji ya upako pia watu wanafuata. Waislamu wametingwa, anakuambia si maji tu bwana. Maji vipi? Tunachukuliwa tu tunakwenda tu. Tumemsahau Allah au tumepuuza, tumejizira kwa lugha ya kisasa. Yaani tumejizira, hatuna habari tena. Hazina tunazo, tumejizira, hatujitambui kabisa. Kila mmoja yuko kivyake vyake. Jamani, Allah anatuita kwa mapenzi kabisa. Anasema basi waniitikie, waliyuminu bi, na waniamini ninachoambia, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Tumepungua, hatumuitikii, hatumwamini. Ndugu zangu, hilo ndio lililopungua kwetu. Hebu msikilize Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anayosimulia Abu Musa al-Ash'ari, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayyi walmayyit. Mtu ambaye, Mtume anasema mtu ambaye anamkumbuka bwana wake, tena hakusema anamkumbuka Allah, bwana wake mlezi, anamkumbuka mlezi wake Allah, na yule ambaye hamkumbuki bwana mlezi wake Allah, hawa watu wawili ukiwalinganisha, mathalul hayyi wal mayyit, ni sawa sawa na mtu mmoja yuko hai, wa pili amekufa. Yaani ukimsahau Allah ambaye ni mlezi wako, ukawa huna habari naye, anakwambia nitaje, niite, nizungumze, niombe, huna habari.
Umekufa, umekufa huku unatembea. Ndugu zangu, lengo langu kubwa ya ujumbe huu, hebu tuwe na tafaul. Tafaul ni kuyatizama mambo ya mustakbal kwa mtazamo wa kwamba yuko anayekusimamia na anakupenda na ana huruma, anakujali. Ni wewe tu umejikimbiza. Tusijikimbize kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawajibika ndugu zangu, tuwe na mtazamo huo, tuiangalie dini yetu na dunia yetu kwa uzuri, tujiandae, tupange, tufuate sababu, tufanye. Na Allah anatuambia fanyeni, i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni kazi, jitumeni, na huku mkimtegemea Allah. Allah anaona, na mtume ataonyeshwa habari hizo, ataziona, na waumini wataonyeshwa, wataziona. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'na bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, ni wajibu wetu kumwamini Allah kwa sifa zake alizojitangaza, na tuwe tuna imani ya kwamba anatupenda na anatutakia mazuri, kwa sababu kheri zote zinanasibishwa na yeye kwake. Kheri zote ziko mkononi mwake. Shari tunatengeneza sisi. Wala usije ukasema mbona katika nguzo ya imani moja tumeambiwa kuamini qadar khairihi wa sharrihi min Allah, kuamini qadar kwamba kheri yake na shari yake vimetoka kwa Allah. Kwa hiyo ukiniambia kwamba shari natengeneza mimi, itakuwaje? Maneno yako yanagongana na msimamo wa qadar. Hayagongani. Ni hivi, Allah ni kweli kabisa tumeambiwa kheri na shari min Allah, vimetoka kwa Allah, lakini Allah ananasibishwa yeye anatupa kheri tupu, shari tunafanya sisi kwa mikono yetu. Vipi? Ni hivi, Allah anapotoa maagizo, yale maagizo ni kheri tupu, kuyafuata ukitekeleza mpaka ukamaliza, kheri tupu. Pale unapoacha mle ndani ya maagizo iko shari pia, ameumba Allah shari. Unapoacha tu wewe ndio umezalisha shari kwa kuacha. Yaani kama vile kheri na shari viliingizwa kwenye chupa, sisi tukapewa mzigo wa amana kutekeleza, na Allah ametupa, bebeni mzigo huu muupeleke kule. Huo mzigo kuupeleka ni kheri tupu, lakini ukautizama tizama mwenyewe ukaanza kuuchunguza ukasema, lakini mbona kuna vitu sivijui? Wewe kwani uliambiwa uvijue au uvipeleke? Kazi uliopewa ni kupeleka, ni kujua, ni kupeleka. Lakini kwa kuwa Allah anataka tumtumikie na uwezo wa kumwasi pia ameuacha, upo kwetu, tunao. Kwa hiyo ulipoanza kuchunguza, lakini vitu vyenyewe mbona vinavutia, ukafungua wewe chupa, ulipofungua imekurukia. Wewe ndio umefungua shari, hukuambiwa ufungue, uliambiwa peleka. Kwa hiyo shari tunazitengeneza sisi. Tuwe na imani kwamba Allah anatutakia kheri tupu, ila tusiposikiliza sisi ndio tunazalisha shari. Allah atulinde na shari. Tusikate tamaa tukaona kwamba mimi mustakbali wangu sio mzuri, inakuwa kuna matatizo hatujaweka sawa. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah huwa habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka watu wanapobadilisha yaliyoko mioyoni. Vipi? Mumemtii Allah vizuri, Allah atakuneemesheni. Msipomwasi haondoi neema.
Lakini siku mkibadilika tu mkamuasi, ndio anabadilisha sasa neema kuja matatizo. Na yakija matatizo hataondoa mpaka mbadilishe tena yaliyoko moyoni. Mbadilishe vipi? Mtubu, mrudi kwa Allah, mumtambue, ndio anabadilisha. Hebu turudi kwa Allah tumtambue kwamba ni Ghafur, mwenye kusamehe, mwenye huruma, na jina Rahim, Latif, mpole, lakini ana nguvu pia, mkali pia. Sasa tumtii tupate zile rehma zilizoenea kila pahali. Ndugu zangu, tunaumizwa sana na riziki tu, kama vile tunaitengeneza wenyewe. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema katika hadithi aliyoisimulia Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema inna ruha al-Qudus nafatha fi rawi, Jibrili alipuliza, manake alipuliza akafunua, akanifunulia ufunuo. Huu ufunuo alionifunulia ni kwamba anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha, hakuna nafsi yoyote itakayokufa mpaka ikamilishe umri iliyoandikiwa na Allah. Moja hilo. Jingine, watastawiba rizqaha, na hiyo nafsi hiyo haifi mpaka imalize riziki yake iliyokushawekwa kwake. Haondoki mpaka ataipata yote. Wewe una ujanja gani? Ndio maana hata tunapomaliza kula, katika dua Mtume alizotufundisha, alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama min ghairi haulin minni wala quwwa, namshukuru Allah aliyenipa chakula hiki akanilisha bila ya ujanja wangu wala nguvu zangu. Tunababaishwa, tuna riziki. Mtu hafi mpaka amalize riziki yake. Sikiliza cha mwisho alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fattaqullah, mcheni Allah, nyifuateni amri tu, wa ajmilu fi talabi, na mtafute vizuri. Ipo we tafuta vizuri tu, mpaka udanganywe uambie hutoki bila ya kuchukua riba. Utatoka wewe, unajiingiza kwenye matatizo bure. Fuata njia sawasawa. Riba ya nini? Yaani tumebabaishwa mpaka unaona hutoki ba bila riba, hutoki ba. Atoka alafu ufe uende ukajibu. Umetokaje sasa hivi? Kutoka gani huko? Bado uko shimoni tu kwa mtindo huo. Allah atulinde na mashimo hayo. Tumkumbuke Allah daiman, siku zote katika maisha yetu, na tujue kwamba Allah tutakutana naye, hakuna ujanja, lazima tukutane naye, tujiandae kukutana naye vizuri. Na hapa duniani ukiwa naye karibu, yeye yuko karibu na wewe zaidi. Ukimkumbuka yuko pamoja na wewe. Kwa nini tusimkumbuke? Tunajizira, tusijizire. Tutafute mambo kwa halali na tuwe na dhana nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma taf'alun. Qumu ila salati yarhamukumullah.